Mmoja anahofiwa kufariki huku wengine watano wakipokea matibabu katika hospitali ya Elizabeth Mukumu kufuatia ajali ya uchimbaji madini katika eneo la Macliff huko Museno katika kaunti ndogo ya Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Ni kisa ambacho kiliripotiwa jana usiku. Meneja wa eneo hilo Jacob Ochungu alisema kisa hicho kilitokea baada ya mlipuko kutoka kwa shimo la kuchimba madini lililo karibu, ambapo wachimbaji waliripotiwa kutumia vilipuzi katika shughuli ya uchimbaji madini, huku wachimbaji 37 tayari wakitiwa mbaroni. Wakati huo huo, mkurugenzi mtendaji wa Kakamega anayeshughulikia mazingira, mali asili na mabadiliko ya hali ya hewa, Penina Mukabane, amewataka wachimbaji madini kusimamisha kwa muda shughuli za uchimbaji.
This evening, we received cases of injuries that were sustained in mining. So unfortunately, one patient succumbed on the way, so was pronounced dead on arrival.
Tahadhari tu ni kwamba wakati huu wa mvua, tafadhali tusiingie katika hizo mashimo kuchimba ama kulipua. Wakati huu unaenda tu hapo when the weather is okay kuchota ama kutoa maji. Saa hii sio saa ya kulipua na saa hii sio wakati wa kuchimba. Naomba mtuwie radhi, muweze kuvumilia kidogo. Mvua ikishaisha, alafu kisha mtarudi ndani. But we still need more support in terms of technical and capacity building from national government towards supporting artisanal miners.
Na bila shaka ni kisa ambacho kiliripotiwa jana jioni na kaendelea na shughuli za uokozi hadi mwendo wa usiku. Tukiwa bado maeneo ya Kakamega, tunaarifiwa pia.